Karibuni Aroma of Zanzibar. Leo nakuleteeni mapishi ya Black Forest cupcake ambazo ziko very rich kwenye ladha na viko very light kwenye texture. Okay, tutaanza na cupcakes. Hapa mimi nina unga na mdalasini kidogo na cocoa powder kidogo, baking soda na chumvi kidogo. Alafu tutatumia na sukari na siagi. Okay, siagi iwe room temperature. Tutatumia na mafuta ya aina yoyote yalikuwa hayana harufu na kahawa, sour cream, kiini cha yai na mayai, vanilla na chocolate yoyote ya kula, sio ya kupikia. Okay, chocolate utakayopenda mwenyewe. Kwa hivyo tunaanza kuyayusha chocolate. Mimi nayayusha kwenye microwave, lakini kama huna microwave unaweza kutengeneza maji ya moto, alafu ukaweka bakuli lako ndani, alafu ukayayusha chocolate yako. Okay? Kwa hivyo tunataka iyayuke ipate kupoa kabla hatujatia kwenye viungo vyetu vingine. Kwa hivyo naanza hapa na siagi na sukari. Naipiga kidogo tu kwa sababu sitaki iwe laini, nataka iwe kama mchanga au maji. Okay, kama vile mchanga wa pwani I guess. Okay, kama hivyo, isiwe laini, unahisi sukari bado nzima nzima. Okay, ukimaliza hapo utatia chocolate yako. Ndio maana tumeyayusha mwanzo kwa sababu tulikuwa hatutaki iwe moto. Okay, ukisha kutia chocolate yote utapiga kiasi dakika 2 hivi, kiasi ishikane tu, yani unaona, kisha yani ikamatane vizuri. Utaanza kutia mayai moja baada ya moja, mayai yote manne, moja baada ya moja. Tia moja kwanza, kisha kuchanganyika vizuri utatia la pili. Okay. Mimi bahati mbaya imeingia mawili kwa pamoja, lakini hamna tabu. Okay. Tukisha kutia mayai yote, ukisha mchanganyiko wako ushachanganyika vizuri, utaanza kutia mafuta na sour cream na vanilla. Okay. Haina mpango wowote, utatia utakavyopenda. Unaweza ukaanza na sour cream au na vanilla au na mafuta, vyovyote, haina tabu. Okay. Kisha kumaliza hapa, sorry nakwenda mbio mbio. Tukisha kutia sour cream pia utaacha kisha kupigika vizuri, utasimamisha, koroga mpaka chini, hakikisha hamna yani madonge madonge, kabla hatujaanza kuendelea na viungo vingine. Okay. Sasa hivi tunatia unga wote. Halafu mimi hapa sasa hivi nimeshaanza kupasha moto kahawa yangu. Sio lazima, kama hutaki kahawa unaweza kufanya maji ya moto tu, na kahawa utatia unayopenda. Kama utatia kahawa, mimi natia ilikuwa haina caffeine. Okay. Kisha kutia kahawa imoto, hakikisha imoto. Okay. Kisha kutia kahawa yako imoto, utachanganya, utapiga kiasi dakika 1.5 au 2, sio zaidi. Hutaki kupiga sana kwa sababu cupcake zako zitapasuka juu na zitakuwa kavu, na hutaki cupcake ziwe kavu. Okay. Na kwa vipimo hivi utapata kiasi cupcake 16 au 18, nategemea mwenyewe utakavyojaza. Na pia tutachoma kwa moto wa 350 Fahrenheit kwa kiasi dakika 15 mpaka 18. Okay. Na hutojaza sana, yani utatia 1/3 tu, lakini kama unataka ziwe kubwa utatia zaidi, lakini hutopata cupcake nyingi. Okay. Okay, sasa hivi cupcake zinapika, tunafanya cherry sauce. Mimi natumia cherry Kibati au unaweza kutumia hii iliyokuwa ishatengenezwa. Sukari, cornstarch na vanilla na almond. Okay. Na kama unazo cherry fresh unaweza kutumia cherry fresh. Okay, kwa hivyo sasa mimi nachuja hizi zishatolewa makokwa. Kwa hivyo nachuja, nataka haya maji yake, haya maji yake ndo tapikia. Okay. Na kama ziko ready made pengine zinauzwa, kama unataka unaweza kutumia hizo. Okay. Kwa hivyo mimi nachemsha haya na sukari, nataka mpaka ipungue nusu. Okay, inaitwa reduction method. Alafu natia na vanilla na almond. Sio lazima utie zote, lakini mimi napenda. Na kama wale wanaotaka kutia alcohol unaweza kutia alcohol. Okay. Ikisha kufika nusu ya quantity utatia cornstarch yako. Hakikisha umechanganyisha na maji au juice au cherry, maji ya cherry kama umebakisha kidogo. Okay, koroga, hakikisha hamna madonge madonge. Alafu utapunguza moto, wacha ile cornstarch ijipike na pia iwe nzito. Okay. Kwa hivyo ikisha kufika Uzito kama hivi, imeshajipika kiasi dakika 5 hivi, utatia cherry zako, alafu pia utapunguza moto tena, utapika kiasi dakika 4 au 5. Okay. Na kama unataka iwe nzito zaidi unaweza kuongeza nini cornstarch, lakini tangu mwanzo, sio katikati. Okay. Unaona hizo zishakuwa tayari, tutazima moto tuweke pembeni zipate kupoa. Okay, sasa hivi na keki zetu pia tayari, tunataka zipoe, tunatengeneza cream. Cream hakikisha bakuli unalotumia, vyombo unavyotumia viwe baridi sana. Mimi huwa naweka kwenye freezer ndio utapata cream nzuri, na cream yako pia iwe baridi. Kwa hivyo unaanza na moto na speed ndogo, kisha kumaliza, kisha kufika, alafu ndio utaongeza speed kidogo. Ukisha kupata mapovu mapovu kidogo, ndio utatia sukari kama unataka kutia sukari, sio lazima. Mimi natia vijiko vya chai 2, lakini utapunguza spidi ukiwa unataka kutia sukari, kwa sababu sukari yote itaruka. Okay. Kisha utaendelea utazidisha. Okay. Na sukari ya unga tunatia, sio sukari ya kawaida, sukari ya unga. Na pia hakikisha ukiwa unapiga hii usipige zaidi ya dakika 7. Kutengeneza cream inachukua dakika 5 au dakika 7 tu, si zaidi, kwa sababu otherwise cream yako itakatika, utakuwa huwezi kuitumia. Okay. Tukisha kufanya cream tayari hapa, tunaanza kupamba cupcake zetu. Mimi natumia hichi cha kupambia kutoa cupcake, kutoa hii nyama kidogo ya ndani. Okay, sijapeleka mpaka chini, unapeleka kiasi tu, lakini kama unataka kuendelea mpaka chini unaweza kuendelea mpaka chini, hamna neno. Okay. Okay, sasa hivi mimi natumia hii sauce, napenda kutia ndani. Ndio maana napenda kutumia recipe hii kwa sababu ziko laini, kwa hivyo hii sauce inakuwa haimwagiki, ina soak ndani. Okay. Alafu utapamba utakavyopenda mwenyewe, sio lazima kama hivi. Utatia cream yako. Okay, alafu tutatia na nini, what do you call, cherries. Now cherries hizi ni za aina nyingine, hizi ziko zimerowekwa na sukari, lakini unaweza kutumia cherry fresh pia. Unaweza kutumia cherry fresh ukazitia na chocolate, alafu ukaziweka hapa, zinapendeza sana. Okay, alafu tunamwagia chocolate kidogo. Kama unavyoona zimependeza sana. Asanteni, na kama mmependa video please nipeni thumbs up. Kama mjapenda nipeni thumbs down nipate kujua. Na kwa mapishi zaidi karibuni Aroma of Zanzibar.